From a while ago, this chile called Aoko, Maverick Aoko. Hiyo time boy alishutiwa akaenda surgery nini nini. A few days later alisema, nakumbuka akitokea akisema, the first tweet was, "When Mzee Albert took 2 million from Ruto, I knew Eliud Lagat would escape. Kesho please, destination ni IPOA." This was before the commemoration ya the Gen Z protests.
Yeah, I think I saw that post. Akasema
Vigilance House kwa Lagat, Kenyatta Hospital where Boniface Kariuki is. By the way, he is dead. Alikufa kitambo. In case you're wondering why Wednesday is Wednesday. And then a picture of Central Regional Police Commander Samuel Ndanyi akivisit
Kwa Boniface.
Boma ya kina Boniface the vendor. So later on kuja akapost, "Told you Boniface Kariuki is dead. Achana na history ya brain dead. Bro alikufa physically and brainically kitambo." Wakaeka GSU nje ya ward. Ndio msipande hasira June 25th last week. Then wakatuma some useless police to condone with the parents. Mko busy fighting Gachagua.
Mi si kwa ubaya, lakini ingekuwa kwetu sidhani wangeingia.
Exactly. I don't know why these families zinakubalia these people wakuja kuplay PR na wao.
Labda waliletewa kabag. Ambua ni aje. Hata ukishinda ukipiga kelele, kabag katakusaidia. When money talks.
But kabag, how much is kabag based on life ya mtu wenu?
Depends, labda unaambiwa ni aje, huyu msee akiwa amepass. Hata ukishinda huku ukiapea hapa, utasaidika. Wewe poleni, chukueni kenye mnachukua, hiyo shughuli tumalize. Anyway, I'm not justifying kuchukua do. I'm just talking maybe reasoning ya sijui hata mimi. Because yeah, at the end of the day, si unajua hiyo story hai make sense.
Yeah, exactly.